Almas Kasongo amewashukuru wadhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kampuni ya simu ya Vodacom Tanzania ambayo imemaliza muda wake, pamoja na Azam Media Limited wenye haki za matangazo kwa miaka 10 ijayo.
Ilikuwa ni safari ndefu ambayo ilikuwa na changamoto mbili tatu pia, lakini changamoto za kujenga tumezichukua kama bodi. Naamini kabisa katika msimu ujao tutaziendea na kuona jinsi gani ambavyo tunazibadili, badala ya kuwa changamoto sasa ziweze kuwa fursa, ziweze kuwa solution katika usimamizi na maandalizi ya ligi yetu. Lakini awali ya yote napenda kuwashukuru wadhamini. Wadhamini wameweza kujitoa kwa kipindi chote hicho cha mwezi wa 9 mpaka jana tunakamilisha huu mzunguko wa 34. Kwa kweli wamejitoa sana. Wenzetu wa Vodacom, pamoja na kwamba ni msimu wao wa mwisho kama ambavyo sisi sote tunavyojua, Voda anaondoka. Lakini kiukweli pamoja na kwamba anaondoka tutaendelea kuhamisi. Voda tumekuwa naye kwa takriban zaidi ya miaka 20. Lakini pia niwashukuru sana Azam. Azam wameweza kujitoa sana, sisi sote ni mashuhuda. Kwa msimu wa kwanza Azam wameweza kuonyesha michezo yote, naweza nikasema wameweza kuonyesha michezo yote ya isipokuwa michezo miwili ya, kwa hiyo tulikuwa na michezo 306. Tafsiri yake ni kwamba Azam Media wameweza kuonyesha michezo 304 kama nitakuwa sijakosea, katika michezo 306. Kwetu sisi kama bodi, kwetu sisi kama waendeshaji ni kitu kikubwa sana, yani sana sana sana, kwa sababu huko nyuma kulikuwa na zile lugha kwamba michezo isipoonyeshwa, isipokuwa live, kwamba kuna mazingira ambayo sio rafiki ambayo vilabu vinafanyiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kukaa na wenzetu wa Azam Media wakaamua kulichukua na wakatuhakikishia kwamba msimu huu wa 2020/2021 wamekusudia kuonyesha michezo yote ya ligi 306. Na kweli unaweza kuona kwenye michezo 306 wameweza kufanikiwa michezo 304, na hata hiyo michezo miwili ambayo hawakuonyesha, sio kwamba hawakuonyesha kwa sababu wameshindwa kuonyesha, hawakuonyesha ni kwa sababu za kiufundi zilizojitokeza ambazo zikapelekea kutoweza kufanikiwa kuirusha hiyo michezo. Kwetu sisi ni kitu kikubwa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Azam Media Limited kwa ukomavu huo, kwa ujasiri huo, kwa kujitoa kwao. Lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni kuifanya ligi iwe transparency, kuifanya ligi iwe wazi zaidi, kuifanya ligi wale wasimamizi wa sheria 17 waweze kuzisimamia sheria 17 katika sura ya sheria 17 kama zinavyoelekezwa na shirikisho la mpira wa miguu la dunia.